Hakuna hiyo devolution wala hakuna decentralization. Mimi nadhani imebaki super centralization. Kwa hivyo ilani imeeleza eneo hilo, lakini jingine ni suala la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo tunayo. Wengi mnakumbuka kwamba tume ile imefanya kazi Zanzibar kwa sababu iliridhiwa na Zanzibar kufanya kazi, lakini sasa hivi haifanyi kazi. Sijui maanake yote haya yanatokea, hujasikia Tume ya Haki za Binadamu ile na Utawala Bora ikitoa tamko au kitoa lolote la maana kusema kwamba hili kweli limetoka katika chombo. Kwa hivyo haina haja kama Zanzibar tunataka kweli kusimamia utawala bora, kusimamia kweli haki za binadamu, hatuwezi kuwa served na tume ile iliyoko Tanzania bara. Kwa hivyo ndio maana ilani imeonyesha kwamba kwa sababu ina uwezo wa kufuta ile sheria iliyoko na kuanzisha chombo ambacho kitakuwa effective cha ya eneo jingine ni identity ya watu na nchi yao. Kwa hivyo eneo la utoaji wa vitambulisho vya Mzanzibari, kwa sababu hilo ndilo lililoelezwa na katiba kwamba kutakuwa na Mzanzibari na upatikanaji wake na upotezaji wake utakuwa kwa mujibu wa sheria. Lakini matokeo yake imekuja sasa, Mzanzibari ni Mzanzibari mkazi, Mzanzibari mwenyewe yuko wapi? Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo limeelekezwa ndani ya ilani kwamba litachukuliwa hatua kurudi katika mstari kwamba vitoke Wazanzibari wenyewe kweli watambuliwe na atakayekuwa mkazi. Maanake kuna maamuzi mengine ni sawa sana msikiti, kuna mambo ya kuchagua imamu awasalishe ni nyie mliomo msikitini ndio wakazi tunaweza kusema, lakini kama msikiti uvunjwe ujengwe upya ufanye kitu, huo ni wote ambao wana interest na ule msikiti. Hamwezi mkasema kwamba jambo lile liamuliwe tu na watakaokuwemo msikitini kwa siku hiyo. Kwa hivyo kuna tofauti ya mkazi, lakini kuna maamuzi mengine hamwezi mkafanya kwa sababu nyinyi ni wakazi tu. Kuna wengine si wakazi, lakini wana interest, wana mali zao hapa, wana aila zao, wana mizizi yao, wana misingi yao. Huwezi kuwazuia ukawanyima baadhi ya haki wasizitekeleze. Kwa hivyo na ili wasitekeleze lazima uidentify kwanza. Jingine ni kuimarisha kwanza, kufanya mapitio mapya ya tume ya uchaguzi, mfumo mzima wa uendeshaji wa uchaguzi, kwa sababu sasa hivi tumeona, tumeshuhudia kwamba hasa toka vianze vyama vingi, ndio nilikuwa naambia kwamba kila siku vituko vinakuwa vikubwa zaidi. Inakuwa ile hadithi ya Ibilisi na Firauni. Maana Ibilisi alimwambia Firauni, akaambia baada kweli nimefanya makosa mpaka Mungu kanilani, lakini sikuwahi kujiita Mungu. Sasa hii ndio imekuwa hadithi hiyo, na unamsikia kama yule jecha anaiambia tume ya mara hii kwamba kweli mimi nilifanya, lakini si haya. Sasa kila siku haya mambo yanazidi. Actually kinachofanyika sasa hivi unakuta kwamba haya manchi mengi zamani yalikuwa yameendeshwa kwa kitu kikiitwa money laundering. Mtu anatafuta fedha za haramu, anakuja kuzitia kwenye jambo la halali, anaenda anaonekana tajiri. Sasa na kinachofanyika sasa hivi na ZEC ni power laundering, yaani inatakatisha madaraka. Unamchukua mtu ambaye si halali, unamfanya anakuwa halali, halafu unasema huyu ndio kiongozi. Isn't that power laundering? Eh? Ni ujaji wa madaraka. Kwa hivyo bila ya kuwa na mfumo ambao utahakikisha kwamba hii power laundering inaondoka, basi hatuwezi kuwa na, kwa sababu siasa za nchi yetu, maendeleo ya nchi yetu yanaamuliwa na chaguzi. Na hata ukiangalia kinachofanyika kwamba ukienda kule mahakamani, zamani wazee wakiita interpreter, sio wale interpreter. Interpreter lazima ulishwe kiapo kwamba utasema kweli kile alichosema yule mtu alikuja pale mahakamani. Tume ya uchaguzi inachofanya ni kwamba haisemi kweli kwa kile ambacho kimesemwa na wananchi.
Kwa hivyo ni interpreter alokwenda kinyume na kiapo chake, kusema kweli. Yaani fikiria katika level ndogo kama hiyo, na bado interpreter analishwa kiapo. Sasa interpreter huyu ndio tunasema na nadhani naweza kusema mengi hapa, lakini itoshe kusema kwamba at least katika ilani hilo limeelezwa. Jingine ni utumishi wa umma na uwajibikaji. Katika eneo hili yameelezwa mengi kuhusiana na kasoro ziliyopo, nadhani haina haja ya kuzirudia. Inasikitisha tu kwamba wengi waliopo sasa hivi serikalini walishiriki katika zile juhudi za mwaka 2012 kuunda utumishi wa umma ambao ni wa kweli utaendana. Moja katika jambo ambalo utumishi wa umma umekatazwa kabisa ni political patronage, isiwepo kabisa. Hata ile harufu ya kwamba wewe ni mtumishi wa umma, lakini sasa hivi ni fahari kwamba mtumishi wa umma wewe ni sehemu ya political system iliyopo. Kusema kweli ni matusi hashaku kwa kama wewe ni mtu wa profession unatukanisha profession za watu wengine, kusema kweli. Maanake sasa hivi hii haikuepuka mpaka katika taasisi ambazo hukutegemea kwamba nazo maanake pahala kama mahakama ukiwa na watu wa namna hiyo, then wanasema wazungu kwamba failure is a process. Nini? Success is a process. Lakini na failure just like success is a process. Kwa hivyo ni kama vile tumekwenda kidogo kidogo mpaka tumefika pahala sasa we are a failure. Unapokuwa na justice system, unapokuwa na watu kama walimu, nao ni sehemu wanaweza kumbagua mtu kwa sababu ya siasa, then that is a failure. Mmefika, mmekwenda kidogo kidogo ile process mpaka mmefika pahala. Kwa hivyo ilani hii imeweka mambo ambayo yatafanyika ya kwanza kupitia muundo wa kitaasisi na kiutendaji wa serikali. Lakini jingine ni kuunda tume huru mpya ya utumishi serikalini. Na hii ukitizama hata kwa sheria sasa hivi ndio yenye dhamana ya kuweka kama ni Meritocracy Commission, kuhakikisha kwamba mtu anaingia serikalini kwa sababu ya merit, lakini wengine sasa hivi anaingia serikalini kwa sababu ya affiliation yake. Sijui utajenga, kwa sababu huyu ndo ambaye anakuja kuamua mambo mengi ya serikali, akusaidie, and then unaweza kuja utalalamika kama kiongozi, lakini tatizo liko hapo. Kwa hivyo hatua au mambo mengi yameelezwa humu katika ilani, ikiwa ni pamoja na kupitia mfumo wa malipo ya utumishi, itaweka mfumo wa kitaasisi wa kiutendaji utakaojikita katika kujenga utumishi wa umma unaozingatia uwezo, yani meritocracy, ufanisi na uwajibikaji. Sasa hivi katika serikalini kitu kimoja ambacho hakipo ni accountability framework. Ufanye kwa sababu umeamua kutekeleza, lakini kutokufanya labda bahati yako mbaya, lakini hakuna atakayekuuliza. Ndio kwa tunasema wakati mmoja kwamba unaweza ukaenda ukafunga barabara kwa kweli kabisa na gari mpaka ile ya polisi ikapita ikaenda ikatafuta njia nyingine, lakini hakuna mtu atakayeuliza kwani nani alofunga hii barabara. Anaweza katokea tu mwendawazimu yoyote akaenda na bango lake, njia imefungwa, na believe me inaweza ikakaa siku mbili njia imefungwa, hakuna mtu. Kumbe mtu tu ilikuwa bangi imemkolea, kachukua bango kaweka pale. That is the stage ambayo sasa hivi tumefikia. Lakini na jingine ni suala la mshahara, lakini na kubwa zaidi ni suala la social security, kwamba hali ilivyo sasa hivi ni kama Zanzibar Social Security Fund imekuwa kama sio ya depositors, sio ya wafanyakazi. Imekuwa ni chombo cha serikali ambacho kinafanya maamuzi ya kuwekeza ambayo ni fiduciary obligation. Lazima ufanye maamuzi yale kama yoyote, kama ni director au mkurugenzi mkuu wa ukiwa na ile fiduciary obligation, yani kwa utmost good faith. Ikiondoka hiyo, unapo investment ile ikifeli au ikiwa na hasara, wewe that's a criminal liability kusema kweli. Kwa hivyo hilo ni moja ya eneo ambalo limezingatiwa. Jingine ni ulinzi na usalama. Katika eneo hili naomba nipite haraka haraka kwamba ni zaidi kuangalia matumizi ya vikosi viliopo vya SMZ, lakini na pia na taasisi za ulinzi na usalama za muungano ambazo zinaihudumia Zanzibar na hatua zitakazochukuliwa elezwa katika. Lakini eneo jingine ni uhuru wa vyombo vya habari. Ilani imeeleza hali iliyopo sasa hivi. Bahati nzuri tunao wadau hapa wengi wanaielewa vizuri, sihitaji kuieleza. Lakini jingine kubwa ambazo katika hatua ambazo zitachukuliwa ni kufanya mapitio ya sheria, lakini maadili vile vile, maslahi kwa vyombo vya serikali vya habari, lakini haki, lakini na pia jingine ni motivation, kuwatambua na kuwa reward waandishi wa habari ambao wamefanya vizuri katika fani yao. Eneo sura ya 4, utekelezaji wa sheria na utoaji wa haki. Umuhimu wa utekelezaji wa sheria na utoaji wa haki si tu kwamba katika migogoro ya wananchi au si migogoro inayokwenda katika mahakama, mimi nadhani ni less than 1% ni ya kisiasa. Sehemu kubwa ni ya wananchi, tena maskini, lakini sehemu kubwa zaidi pia ambayo ni muhimu, kwa sababu sometimes ina involve pesa nyingi, ni ya wawekezaji. London leo pamoja na mitikisiko ya kiuchumi hilo, lakini imebaki kwamba ni kituo kikubwa cha uwekezaji cha benki na taasisi za fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu predictable, efficient legal system walionayo, kwamba ni pahala ambapo unakwenda unajua sasa kwa hili mimi uamuzi nitakaopata ni huu na nitaupata kwa haraka. Lakini ukitizama hali tulionayo sasa hivi katika mfumo wetu wa kisheria, kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanyika, na moja katika maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa ni mfumo wa mageuzi ya sekta ya utekelezaji wa sheria na utoaji wa haki, lakini ni kuangalia upya muundo wa kitaasisi, lakini uajiri wa maofisa na wataalamu, kwamba kwa mfano haiwezekani ukaajiri hakimu wa mkoa fresh from school au hata hakimu wa wilaya, wakati kwa sababu hakimu ni mwalimu wa sheria wa wanasheria wote. Sasa haiwezekani mtu fresh from school unasema huu unamwajiri kwamba awe hakimu. Hicho kitu haiwezekani, kwa sababu mbali ya kujua nini uwezo wake, lakini na pia unahitaji kujua na attitude yake, tabia zake, mwenendo wake, uwezo wake wa kazi. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo katika kukuza uweledi na uajiri. Lakini eneo jingine ni mfumo rasmi wa uwazi na uwajibikaji. Sasa hivi ni kwamba ukifanyika lolote katika, hakuna mfumo rasmi wa uwajibikaji wa taasisi hizi za kisheria. Lakini na jingine jambo ambalo liko wazi ni ucheleweshaji wa uchunguzi wa mashauri ya kijinai, lakini na ucheleweshaji pia wa mashauri ya kimadai. Lakini na kubwa ni katika weledi na uadilifu wa utendaji wa taasisi hizi pamoja hata na mawakili. Kwa hivyo hatua zitakazochukuliwa ni pamoja na kuwa na programu kubwa ya legal sector reform, lakini pia na kuwa na sectoral nini reforms. Kwa mfano administrative justice, kwamba sasa hivi kiongozi au mtendaji wa serikali anaweza akafanya jambo lolote hata likiwa kituko namna gani. Waingereza wanasema hata likiwa Wednesbury unreasonable. Yaani Wednesbury alikuwa ni kesi moja inaonyesha kwamba kuna watendaji anaweza akafanya kituko hata mtoto mdogo akacheka, sema hicho kilifanywa na mtu mwenye miguu miwili, Na mikono miwili na akili timamu, yaani hakiingia akilini hata kwa mtoto mdogo, lakini yanaweza yakafanyika hapa kwetu, yanaweza yakatokea na yanatokea bila kuchukuliwa hatua yote. Kwa hivyo lazima tuwe na mfumo ambao utaweza kufanya kazi, functional administrative justice. Kama mtendaji kafanya kosa la kisheria na ambalo liko wazi, hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka. Lakini pia mfumo wa criminal justice unahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa. Mfumo wetu wa sheria za biashara na sheria za makampuni, lakini na utatuzi pia, suala la utatuzi wa migogoro na linahitaji pia kufanyiwa mapitio na kuwa na, lakini na pia na sheria zetu. Watu wengi hawafahamu, lakini kwa mara ya mwisho sheria za Zanzibar zilifanyiwa mapitio rasmi, yani law revision, mwaka 1958, na toleo tulilo nalo, the last law revision tulionayo ni ya 1958, na huko nyuma zilichukuliwa juhudi za kuanza kutoa toleo jipya, lakini naona toka 2014 hiyo juhudi ziliachwa, hazikuchukuliwa tena. Kwa hivyo na ni jambo, kwa hivyo leo ukimuuliza mtu wa South Zanzibar, hata wewe wakili nenda kamuulize hata Attorney General, what is the body of Zanzibar laws, hawezi kuzijua kwa sababu hakujafanyika hicho kitu, na ni muhimu sana kiweze kufanyika. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa hatua ambazo zitachukuliwa. Lakini jingine tunakuja katika eneo la miundombinu, sura ya 5. Mwenyekiti utanikumbusha wakati, manake sina saa hapa. Sura ya 5, miundombinu. Katika ilani yameelezwa hali ilivyo masuala ya barabara, masuala ya viwanja vya ndege, bandari, huduma ya nishati, maji safi, teknolojia ya habari na maendeleo ya ICT na mfumo wa kifedha na Zanzibar. Kwa hivyo miongoni mwa hatua zilizo ambazo zitachukuliwa na kuwekewa utaratibu ni kwanza kuhakikisha kwamba mfuko wa barabara unafanya kazi yake unavyokusudiwa. Unajiuliza kwamba kila ukiweka mafuta pesa, kuna pesa zinaenda mfuko wa barabara, lakini ukipita mfuko wa barabara naona zimelipita bao lile la nini. Unajiuliza inakuwaje? Na ni fedha nyingi kusema kweli. Na huko nyuma wakati watu walipokuwa strict haya hayakutokea. Lakini jingine ni suala la ujenzi wa viwanja vya ndege Pemba na hapa Unguja, ujenzi wa na kuimarishaji ya kimataifa kwa Unguja na Pemba. Na hili limekuja, wengine wanaona, lakini Zanzibar kwa muda mrefu ukiangalia kiuchumi ni kama vile ndege ina injini mbili lakini inatumia injini moja kwa muda mrefu, kwa sababu sasa hivi injini tuliowasha ni hapa Unguja, lakini ile injini ya Pemba ni kama vile imeachwa, kama tumesahau kwamba you need to turn it on na kuitumia vile vile kwa maendeleo ya kiuchumi. Kwa hivyo madhumuni yake yalikuwa ni hilo. Lakini na jingine ni mabadiliko makubwa ya shirika la maji ZAWA na suala la mpunga kusambaza na kuweza kutumika ipasavyo. Lakini na suala jingine ni suala la Wizara ya Fedha kwa kitovu cha fiscal policy, yani kutunga na kusimamia sera za kikodi vile vile. Eneo la sura 6, biashara, masoko, mfumo wa kifedha, uwekezaji na viwanda. Ilani imeeleza hali ilivyo sasa hivi. Kwa mfano, kianzia na suala la karafuu, kwamba karafuu sasa hivi mwenye karafuu hawezi kuchukua hata pishi moja akatoka nayo hapa akaenda nayo mjini, kwa mujibu wa sheria iliyopo. Ni makosa makubwa. Lakini kuhudumia mkarafuu ule, mimi ni mkulima wa karafuu, kwa hivyo naujua shida zake. Hilo ni unafanya mwenyewe kwa gharama kubwa sana, lakini ukishakuipata Inakuwa ni, na sasa hivi tumezingatia zaidi karafuu kama kwamba vile ni anasa, hatujaichukulia karafuu kama ni biashara. Kwa hivyo mwelekeo wa ilani ni kwamba kuifanya karafuu ni biashara na sio kwamba karafuu ni kitu cha kuzalisha, cha kwamba unazalisha basi, lakini ni production and commercialization ya clove and clove products vile vile. Kwa hiyo hatua zimeelezwa mbalimbali za namna gani kuliberalize soko la karafuu kwa kuzingatia zaidi wale watu ambao watakuwa na uwezo wa kufanya value addition kwa kipaumbele na kuwezeshwa kuweza kuuza karafuu wanapotaka wao wenyewe. Sasa hivi hata ukisema mimi naamua kufanya packaging ndogo ya karafuu, hilo ni tatizo vile vile. Kwa hiyo lakini jingine ni kuimarisha mfumo wa kodi. Ukiangalia sasa hivi mfumo wetu wa kodi, tuna mfumo wanaita ni mfumo wa kuvunia, wakati sisi tunataka mfumo wa kodi wa kupandia, kwa sababu sisi tuko hata mbolea, si ndio wakulima? Kuna mbolea ya kupandia mbali na kuna mbolea ya kukuzia vile vile. Sasa sisi kodi tulionayo, mfumo wetu wa kodi tulionao, kwanza umebase zaidi na uchumi ambao ni tofauti na sisi, kwamba ni resource based economy, tunatumia mfumo huo, na ukiangalia mfumo huu ni kwamba ni mfumo ambao una inhibit kufanya biashara, unarudisha nyuma biashara, kwa sababu haiwezekani kwamba wengi, kwa sababu hailipwi hiyo kodi kama inavyotakiwa. Lakini lese leo ukipata faida ya shilingi milioni 1 kwenye tuseme wale wa serious investors, ukapata faida ya dola milioni 1, na nadhani itakuwa tutaweza kuiona kwa urahisi zaidi. Lakini akipata faida ya dola milioni 1, maana yake la kwanza inabidi kwanza akalipe corporate tax ili awe na faida after tax. Ni ngapi? 30% ya milioni 1 ni ngapi hizo anakwenda kulipa serikalini? $300,000. Alafu akidistribute kama dividend, maana yake kuna kwanza 10% ya withholding tax on dividend, lakini ukishakuzipata mwenyewe ukikosea hesabu, kuna sipendi niseme hapa, maanake wa matax consultant wanajua kwamba wanafanya biashara ya halali ya kuwashauri watu kutokulipa kodi kwa njia halali, tunaita tax avoidance. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukienda ukilipa kodi, maanake watakuja waseme sasa bwana 30% ya hii uliolipwa kama dividend. Kuna namna ukifanya hapo unabaki tu na ile withholding tax ya 10, lakini sisi tuende kwenye extreme kwamba then wanakuja ule ushapewa ushatia mfukoni mwako, sasa nakwambia percent yetu ya personal income tax. Kwa hivyo unalipa. Ukifanya hesabu kwa ujumla, ina maana government ni 56% ya hii dola milioni 1. Sasa nani ana akili timamu atakuja kwamba awekeze akupe 56% ya faida yake? Atawekeza nini? Anafanya kazi gani? Kwa hivyo hii kuna haja ya kuangalia mfumo mzima wa kodi ambao utapanda biashara, sio ule ambao wenzetu wameshafanya miaka mingi na biashara inakwenda sasa hivi wanavuna. Sisi tunahitaji ku attract investment, na kama unahitaji ku attract investment, maana yake you are attracting capital, unavutia mitaji. Ili kuvutia mitaji lazima uwe na kodi ambayo itavutia mtaji, na ndio tunasema kwamba Zanzibar kama inataka ipige hatua, jambo la mwanzo ambalo ipiganie litoke katika muungano ni kodi ya mapato. Haya mambo ya bandari, sio custom duty nini, haya mambo wala hayana shida, lakini ni kodi ya mapato kwa sababu ndio nyenzo ya kuvuta mitaji. Kwa hivyo jingine ni kuanzisha maonyesho yani trade fairs, na pia kuunda baraza la taifa la viwanda. Mengine kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mengi, lakini ukisoma kwenye ilani utayakuta. Sura 7 utalii. Utalii imeelezwa kwa urefu hali ilivyo sasa hivi ya utalii na mapungufu ambayo Yaliyopo pamoja na uweledi. Lakini jambo kubwa ambalo mimi napenda hapa nilidokeze ni suala la local content, yaani uwezo wa watu wetu kufaidika katika kuhudumia utalii. Ukiangalia katika kila sekta basi kuna mapungufu. Leo ukitizama mahitaji ya nyama ya kuku kwa mfano na mayai kwa sekta ya utalii ni makubwa, nadhani local content sijui kama inafika hata 20%. Ukija sekta hata ya samaki unaweza ukasema na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikatengenezwa au vikafanywa hizi mboga mboga na mambo mengine, ile local content ni ndogo, na kwa sababu watu hawajawezeshwa. Tulichofanya actually katika uwezeshaji, tumefanya urasimishaji wa umaskini. Kwa sababu unapompa mtu 500,000 milioni 1 ukasema huyu ndio umemwezesha, huyu unamrasimisha akubali kwamba mimi maskini. Lakini uwezeshaji ambao wamefanya wenzetu duniani ni ule uwezeshaji ambao una vigezo kwamba mtu aliowezeshwa kwanza tayari ameshaonesha dalili. Kuwasaidia watu sio vibaya, sera hii itaendelea. Lakini yule mtu ambaye ameshaonesha uwezo kwamba anao tayari yale maarifa, anao miundombinu, huyu ni kumpandisha akasogea mbele, akaweza kuajiri watu wengi zaidi na akaweza kuzalisha zaidi, kusema kweli. Kwa hiyo moja ambalo litatiliwa mkazo ni empowerment ya watu ambao kwa kuhudumia hili soko la utalii, lakini na wenyewe kufanya hizi shughuli, na ndio kweli ile utalii kwa wote itakuwa na maana. Lakini na pia kufanya maonyesho, kuitangaza Zanzibar, na pia kufanya maonyesho ya kitalii. Eneo jingine ni ajira na vijana. Sasa hivi tunaona kwamba hali ilivyo huko mitaani, ukitangaza na nafasi tatu, tunaona watu wangapi wanaokuja kupiga foleni kuomba kazi. Hii ni dalili ya kutosha, ni kielelezo cha kutosha kwamba kuna tatizo katika ajira za vijana, na wanaongezeka kwa sababu wastani wa Zanzibar watu wanaoingia katika soko wanaomaliza form 6 kwa wastani kwa kila mwaka karibu 2500, 2800, na inaongezeka hiyo. Maana as of next year tutakuwa karibu 3000 wanaomaliza form 6 na wanaingia katika soko. Kwa hiyo hawa lazima uwaundie sera yake, na ndio maana nasema kutakuwa na sera ya ndani ya ajira. Wenzetu kwa mfano kama Wajerumani huwezi kuajiriwa katika soko lao la ajira hata ya kufyagia mpaka uwe accredited. Uwe accredited kwamba wewe anaweza kufyagia Ujerumani. Lakini si Zanzibar anaweza akatoka mtu popote pale akaja kufanya kazi kubwa, lakini bila accreditation. Kuna namna ya kulinda wala kuchunga soko lako la ajira kwa watu ambao na namna ya kuendeleza. Lakini jingine katika suala hili ni sera ya ajira kwa nje. Hapa kwetu kuna kichekesho kikubwa sana au kilichopo sasa hivi kwamba ukiwepo hapa ndani ukaenda kuomba kazi, hata kama umequalify, mimi na mtu ambaye alipata first class ya IT, best student wa university, lakini kaenda kaajiriwa mtu, alipokwenda kuajiriwa kaenda kaajiriwa mtu ambaye alikuwa wa mwisho katika darasa, kwa sababu hata kumaliza kabebwa, ndo alioajiriwa. Huyu chuo kikuu wenyewe hawakumchukua wala hawakuona kama huyu na wenyewe ndio walimtambua kwamba he's the best student yes. Lakini kaachwa. Sasa huyu leo akipata ajira nje, ukifika airport pale wanakupenda kweli kweli, usipate shida. Wapi mkataba wako wa kazi, sijui atakwenda kukuta. Kila mbinu utafanywa ili uzuiwe usiende huko nje kwenda kuajiriwa. Sasa haya ni mambo ambayo sera inakusudia au ilani inakusudia kuyaadresi kwa upana wake, na pengine tutakuja kuyaona wakati itakapotoka, tutaona huku mwisho utaratibu wa utekelezaji wa ilani. La eneo jingine muhimu ni sura ya 9, utafutaji na uchimbaji wa mafuta. Eneo hili sitaki nilizungumze sana kwa sababu nadhani ni maarufu. Ni maarufu kwa sababu tunaona matatizo, lakini matatizo ya kimsingi yaliyopo sasa hivi ni kwamba mwaka 2009 kwanza Niseme huko nyuma, mimi bahati nzuri nilipata bahati kushiriki katika mambo mengi sana, na mengine tushiriki na Mheshimiwa Mansuri pale. Ilipokuja kampuni yani Zanzibar sasa hivi maeneo makubwa ya uchimbaji wa mafuta tunayo onshore block ambayo hii ndio sasa hivi wanayo RAK, lakini na pia tuna offshore block ambazo at least sasa hivi zimekwisha ku block 9 mpaka 12 ambao wanazo Shell. Lakini kuna disputed block, block 8 ambayo ndio kimeingia hichi kisiwa cha Latham, naweza kusema 8 na 7. Sasa miaka yote serikali msimamo wake ilikuwa no, hatutochimba mafuta kwa kutumia sheria ya muungano. Kama ingekuwa ni kwa kufanya hivyo tungeshafanya tokea mwaka 2000 na nadhani na 5 na 6, kwa sababu ilikuja hilo wazo. Nakumbuka kwa Bagamoyo kwenye kikao maneno aliyomwambia Mheshimiwa Mansur aliyomwambia yule Kalagane, wala siwezi kuyarudia, maana wengine wako zangu hapa. Sasa msimamo uliokuwa na uliotolewa na azimio la Baraza la Wawakilishi ni kwamba Zanzibar haitochimba mafuta. Msimamo wake ni kwamba lazima yatoke katika kwamba iwe na full exclusive authority ya kudeal na resources yake ya oil and gas. Lakini 2015 sijui ghilba gani iliyopita ikatungwa sheria. Sasa hivi tunasema tumekuwa ruhusa na sheria ile ya mafuta, kitu cha ajabu kweli kweli, kituko kusema kweli. Kwa hivyo na isitoshe hiyo, kumekuja sheria nyingine ambayo inasema kwamba mafuta, ile mali ya mafuta yanamilikiwa na Jamhuri ya Muungano. Lakini na jingine, kama hujaiondoa kodi ya mapato, kwa sababu mafuta uchimbi ili ujipake, mafuta unachimba ili upate mafao, mapato, na mapato makubwa ni haya yanayotokana mbali ya royalty, lakini ni mapato makubwa ni kutokana na kodi za mapato. Sasa kama huna mamlaka kwenye kodi ya mapato, usarifu ukavutia watu wakaja kufanya kazi, takuwa haina maana. Kwa hivyo kuna the whole backward, sijui niseme, yaani kuna shada zima ambalo linahitaji lifanyiwe kazi. Sasa hivi hali iliyopo ni kwamba tumekwama kwa sababu hakuna mtu na pesa zake na mwenye teknolojia yake kama Shell. Nitashangaa mimi aje achimbe mafuta katika eneo ambalo ni la kina karibu 3,000 nadhani na kwenda mbele offshore block, more than 3,000 aje achimbe wakati kuna uncertainty hii, na wameshaona sisi katika, mimi ninavyokumbuka msimamo tokea mwanzo ulipokuwa kabla ya 2015 ule watu walifanywa ghiba wakakubali, sijui kwa sababu gani, lakini ilikuwa ni kwamba lazima kwanza ipatikane, ijulikane mipaka ya operation baina ya Zanzibar na Tanzania bara, kwa sababu na hiyo tulikuwa na vikao, tulikuwa na kamati ya wanasheria wakuu, kubaliana kutokubaliana, tukasema bora atafutwe an international expert ambaye atakuja kutuambia sisi haki yetu ni wapi na mpaka pahala gani. Na kwa sababu kufanya hivyo, Somali na Kenya tumeona simple wametofautiana kitu kidogo tu. Sisi Tanzania na Kenya pale juu kule Pemba kule tulikubaliana kwamba mpaka baina ya nchi hizi mbili uende kwa principle inaitwa straight line, kwamba pale mpaka wa Kenya ulipoingia kwenye bahari, badala ya kuteremka kama kanuni za kimataifa ukate almost nyuma ya bahari ya Pemba, hiyo ni sehemu ya Kenya. Wakakubaliana kwa mkataba maalum kwamba basi upande juu uende upite ili kuondoa mzozo wa baadaye. Kenya wakati nao watakubali hivyo hivyo kwamba pale mpaka wa Somali ulivyoingia umeingia katika engeli hii, wakasema wakafikiria kwamba watakubali nao principle kama waliotumia kwa Tanzania ya straight line. Kwa hivyo wakawapa baadhi ya makampuni akina ya Kifaransa yale blocks pale wachimbe mafuta. Wasomali bahati nzuri walikuwa wamelala wanagombana, lakini kuja kaamka siku moja tu wakaambia Kenya, hapana bwana, tunarudi kwenye kanuni ya kimataifa ya equidistance.
Pale ulipoingia tunaufuata hapo hapo mpaka utakapofika 200 kilometers kwenda baharini. Kwa hivyo ile unakula a big chunk ya eneo la uchimbaji wa mafuta la Kenya. Kwa hivyo na sisi tusema lazima na hayo ndio mambo ambayo certainty wanaotaka makampuni ya mafuta ni mambo kama hayo, sio mambo ya ubabaishaji ya kesho naambia haya kwa ya kwetu, unakuwa mzozo kishapoteza pesa chungu nzima. Kwa hivyo eneo hili linataka uweledi, linataka ukweli, linataka udhati, linataka na very fine sophisticated legal regime ili uliendeshe. Huwezi kwenda kwa nini ya kibabaishaji, Maana yake unafika unasaini mkataba wa mafuta huwezi kufanya kama nyimbo ya msondo kwamba hayawi hayawi leo yamekuwa. Wazee wetu wanasema ukisikia msondo umenoga ujue huyo harusi na matatizo, ndio kawaida yake. Kwa hivyo katika eneo hili ilani imejielekeza vizuri kwamba mambo gani lazima yafanyike na lazima yatekelezwe ili kusimamia kwa uwazi na kwa uadilifu sekta ya mafuta. Hili lina raha kulizungumza, lakini naomba tuendelee kwa sababu muda umeisha. Nyingine, uhifadhi wa mazingira, matumizi bora na haki katika ardhi. Ilani imeeleza hali tulionayo sasa hivi ya ardhi, matatizo yake na hatua ambazo zitachukuliwa. Miongoni mwa hatua ni suala la kuweka upya suala la mipango miji, town and country planning, kwa sababu hili ndio eneo moja ambalo limefanya kwanza kuwe na migogoro ya ardhi mingi, lakini na ardhi itumike vibaya sana Zanzibar. Siku tulosema sheha naye anaweza kutoa kibali cha ujenzi, diwani anaweza kutoa kibali cha ujenzi, halmashauri inaweza kutoa kibali cha ujenzi. Hapa ndipo palipoharibika pa kwanza, kwa sababu sheria ile ya Town and Country Planning inasema huwezi ukaendeleza pahala ukajenga ukatoa kibali, kwanza lazima pawe na mpango mji. Ukishakuwepo mpango mji, ukisharidhiwa mpango mji ule, na mpango mji unaweza kuwepo popote, Pangawe unaweza kuwepo popote pale. Kinachofuata unachagua Development Authority, yaani mamlaka ya kusimamia mpango mji ule au mpango kijiji ule. Hii ndio yenye mamlaka ya kutoa, na huwezi kuunda mamlaka hii mpaka iwe na injinia. Kuna watu wametajwa lazima wawemo ndio waweze kuunda hii mamlaka, na hawa ndio wenye uwezo wa kutoa kibali cha ujenzi au usijenge. Lakini leo unapounda unaposema kwamba kila mtu anaweza kutoa kibali cha ujenzi, yeye shida yake pesa, na hapo ndio vurugu kubwa ilipoanza. Na jingine kichekesho cha ajabu imewekwa sasa hivi inaitwa ile nani Omar unaifahamu hii inayotoa vibali vya nini vya mjini sasa DCU. DCU kichekesho chake kikubwa ni kwamba mwenyekiti wa ile DCU ndio mkurugenzi wa mipango miji, wakati yeye alitakiwa atengeneze mipango miji ya nchi nzima, azikabidhi hizi planning authority, na hizi planning authority yeye azisimamie zinafanya kazi yake sawa sawa. Sasa regulator ndio kwa operator, ataulizwa na nani akifanya makosa? Kwa hivyo eneo hili ni eneo ambalo ilani imeliona kwamba kuna matatizo makubwa na kuna haja ya kulifanyia na suala la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi mwaka 89 serikali ilileta mtaalamu akaleta mapendekezo ya sheria saba, na hizi sheria saba zilikuwa zinakwenda consequential, yani consecutive, kwamba ikitoka hii na kuja hii. Kwanza ilikuwa lazima kuwe na register nini, adjudication ya ardhi. Ardhi zote Zanzibar zitambuliwe nani mwenyewe, na katika adjudication hii ndio kuna kuja ile mahakama ya ardhi, kazi yake kutatua migogoro itakayotokana na utambuzi wa ardhi. Kama hujaitambua ardhi huwezi kuondoa mgogoro. Halafu ndio iwe registered, ndio ikaja ile sheria Registered Land Act. Na mtu akinunua ardhi ndio kunakuja ile land transfer. Halafu na ikawekwa mamlaka maalum ya kusimamia hii Land Commission. Kwa hivyo sasa haya ni mambo ambayo kusema kweli kutokusimamiwa kwake au kusimamiwa kwake kipande kipande, kwa sababu kwa mfano leo tuna mahakama ardhi kwa status yake ya sasa hivi ni sawa sana mtu umempa jaa, umempa ufyagio ndiye akafyagie jaa. Haiwezekani hata siku moja. Kwa sababu migogoro ya ardhi iliyopo kimsingi ni sasa ndio wewe umempa jaa, lakini unaambia ufyagio hapa bwana, kaliondoe ile jaa, ataliondoa. Si rahisi, ni kwamba unaongeza tatizo kwa sababu taka zinaongezeka, yeye yupo anafyagia. Kwa hiyo eneo jingine ambalo limezungumzwa katika eneo hili ni suala la mchanga. Tafakuri iliyofanywa kubwa na kamati ya ilani ilikuwa ni kwamba nadhani suala kubwa ni kwamba pale ilipochukuliwa hatua ya kuwanyang'anya watu, utaratibu uliokuwepo kabla wa kuwanyang'anya watu waliokuwa na serikali ikachukua, basi kusema kweli ilikuwa ni chanzo cha mgogoro kwa sababu hakukuwa na nini mbadala. Lakini na eneo jingine ni kwamba ni hili dhana iliyoingia ya kwamba ardhi ni mali ya serikali. Hii inapendwa kweli kweli, ukifurukuta ardhi mali ya serikali. Hakuna sheria yoyote iliyosema ardhi mali ya serikali. Sheria inasema ardhi ni mali ya umma na serikali kazi yake ni kuisimamia. Serikali yenyewe ina maeneo yake, inajulikana haya mashamba ya serikali. Sio kwamba ardhi yote ni ya serikali, ni ardhi ya umma, serikali isimamie, na ndio maana inayo ruhusa ya kuchukua kwa maslahi ya umma, sio kwa maslahi ya kibiashara. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo, lakini na jingine ni suala kwamba unapochukua kwa maslahi ya kibiashara, kwa nini serikali ichukue pesa zote? Unamuoa mtu, mapinduzi yamekuja, moja ilikuwa ishu ya msingi ni ardhi, land ownership. Sasa leo unampa serikali inachukua kodi yote, huyu akishakupewa zile pesa mbili tatu za fidia, huu umemtia umempeleka barabarani, eh? Why inashindikana kitu gani kusema kwamba mwache akodishe kama ni kwa kibiashara, serikali iweke a heavy tax on land 40%. Serikali ichukue 40%, huyu mwachie mwenyewe 60%. Hiyo ndio kama yale matumizi ya umma is well and good, hakuna tatizo, lakini matumizi ya kibiashara kama haya, there is no reason kwa nini watu wetu wa Zanzibar watiwe umaskini kwa dhana ya kwamba ardhi ni mali ya serikali. Ardhi si mali ya serikali, ardhi ni mali ya umma. Kwa hivyo kinachoahidiwa katika ilani ni kwamba hii dhana itafanyiwa mapitio, itasimamiwa na kuhakikisha kwamba kila mtu anafaidika na nini yake. Maeneo mengine ambayo yamezingatiwa ni suala la misitu na uvunaji wa misitu, lakini na pia na usimamizi wa taka. Sura 11, ufanisi kilimo na mifugo na uvuvi. Hili nadhani tushawahi kulizungumza kidogo kule nyuma tulipozungumza habari ya kilimo kwa mfano cha viungo, kwamba imeeleza kwamba sera kwamba ilani kwamba itakuza kuwa na policy maalum, lakini na pili kukuza weledi na pia kuwasaidia hawa wataalamu ili wawasaidie na wakulima, lakini na pia na kwa strategy maalum. Haki Zanzibar inaitwa Spice Islands, lakini ukitaka hizo spice uzipate, lakini sio kwamba haiwezi, hazipo. Kulikuwa na mzee wetu mmoja zamani, anaweza akaja akakuchukua akakwambia, bwana, nimekuonea boga kubwa kweli kweli kule shambani kwako. Wewe kumbuka umepanda mboga, hata kwambia nimekuonea ndizi kubwa kweli kweli bwana. Tena kuchukua mkononi atakwambia bwana, ndio nikakuonesha hiyo mgomba gani? Mimi mbona sina mgomba kule? Kufika nakwambia, unaona hapa ukipanda mgomba hapa bwana utatoa ndizi kubwa kweli kweli. Sasa sisi ni hivyo hivyo kwamba tunayo hizo spices nyingi kweli kweli, lakini hazijapandwa, zinahitaji zipandwe. Kwa hiyo ilani inachosema ni kuandaa mipango ambayo itawezesha kweli Zanzibar iwe ni Spice Islands kweli, lakini na pia kukuza katika mipango ya kuwa na viwanda vya kuchakata hivi viungo, kuongeza thamani, na pia kuwa na Zanzibar Authority ambayo itasimamia haya maeneo. Eneo la 12, samahani jamani, nachukua muda kidogo, lakini Mambo ni mengi, lakini eneo la 12, elimu. Elimu hili nadhani pia nalo ni muhimu sana, lakini wachache humu ndani walikuwa si walimu, kwa hiyo na wachache walikuwa hawafahamu matatizo ya elimu. Kwa hiyo ilani imeeleza matatizo ya msingi yaliyopo, lakini na pia imesema yale mambo ambayo ya hatua zitakazochukuliwa, kwa sababu moja katika ambalo limeua elimu hapa kwetu ni pale mwalimu alipodharauliwa. Ndiyo chanzo cha elimu, kwa sababu sasa hivi mwalimu kawa ukiwa na mwenge ni mwalimu, sherehe mwalimu, yaani mwalimu amekuwa maskini ni mtumwa wa serikali, sio mtumishi wa serikali. Kadharauliwa, kawa mtu wa mwisho kupita kiasi. Hili ndio ukitizama heshima waliokuwa nayo walimu na leo walivyo, kusema kweli, leo mwalimu kawa mtu dhalili wa mwisho kabisa. Maanake maskini anapembejea kile kibarua, umekwenda mkutano wa chama wa siasa, mwalimu lazima avishwe uniform ya chama aende naye mkutanoni, na asipokwenda ugomvi. Kusema kweli, hii ni kumdharau, ni kumdhalilisha kusema kweli mwalimu. Kwa hivyo haya ni moja katika miongoni mwa mambo ambayo yameonekana kama ni kasoro. Kwa hivyo miongoni mwa hatua zitakazochukuliwa ni pamoja na kupitia upya mfumo mzima wa elimu, kurejesha vyuo vya ualimu, kwa sababu sasa hivi tumekwenda zaidi kwenye credentialism badala ya kwenda kwenye trade. Wenzetu walioendelea hizi taaluma wamezifanya zaidi ni trade, si lazima hivi mambo ya vyeti siku hizi ndio tumekuwa tumeendekeza zaidi kwamba mtu awe na degree awe na diploma, lakini hizi nyingine ni kada za mikoba, yani trade. Kwa hivyo kurudisha kwa mfano vyuo vya ualimu maana yake ni kuirudisha taaluma ya ualimu wa ya kitaalamu inayozingatia utaalamu badala ya kuzingatia credentialism, cheti, kwamba mtu awe na cheti. Maana kuja mtu kusomesha, lakini kwa sababu ana masters anakuwa mshahara mkubwa kweli kweli, lakini walimu wenyewe shida kusema kweli. Kwa hiyo eneo jingine ni kuchunguza kiundani na kutafuta ufumbuzi suala la kufeli kwa wanafunzi, lakini na pia kuwa na mamlaka huru ya ukaguzi wa elimu, lakini na pia na eneo jingine ambalo halijawekewa sasa hivi mkazo maalum ni hii sekta binafsi kusaidia katika elimu, kwamba kuwekewa incentives maalum, kuwekewa kushajiishwa na kuwekewa vivutio maalum kwa ajili ya. Kwa hivyo ilani inasema kwamba hiyo ni moja katika hatua ambayo zitachukuliwa. Sura 13, afya bora kwa kila Mzanzibari. Miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa ni suala la mfuko wa afya ya jamii, imeelezwa yale matatizo ya msingi yaliyopo, lakini na pia mpango wa bima ya afya na bajeti kwenye preventive rather than curative, yani badala ya kutibu. Na unaangalia kwamba sasa hivi matatizo makubwa ya afya yako katika non-communicable disease, lakini na pia na matatizo yanayotokana na ulaji, yani nutrition. Kwa hivyo kwa sababu sasa hivi chakula kimekuwa ni biashara sana na inafanywa kila vituko ambayo inaleta matatizo mengi ya kiafya. Kwa hivyo ni maeneo ambayo yatatiliwa mkazo, lakini na pia maabara za kisasa, vituo vya huduma yani call centers, kurasimisha madaktari wa tiba asilia, kusomesha madaktari zaidi, punguzo la kodi na bakshishi kwa wawekezaji wa sehemu za mazoezi. Kama tusema kwamba ni lifestyle ama pengine chakula. Kwa hivyo hawa wawekezaji wa maeneo haya kwa ajili ya kuwafanya wananchi wawe na afya zaidi yatapewa kipaumbele maalum na kupewa vivutio maalum, lakini na pia mfuko maalum wa dharura kwa ajili ya maradhi ya mlipuko ambao sasa hivi haupo, ni mpaka mshikane mashati wakati yanapotokea, na mpango wa kudhibiti kupambana na maradhi sugu kama ukimwi na mengineyo. Kuna mengi hapa yameelezwa, lakini kwa sababu ya muda naomba tuende sura ya 14, makundi maalum, wanawake, watoto, wazee na waathirika wa madawa ya kulevya.
Moja ambalo limezungumzwa katika ilani ni kutilia mkazo suala la gender equity, suala la wazee na hatua ambazo zitachukuliwa, kuwa na mfumo wa ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu, lakini na pia kuwa na mpango maalum wa kifedha kwa kila mtoto, yani huduma, lakini na pia kushirikiana na vyombo husika kudhibiti janga la madawa ya kulevya na kuzuia kuepuka ugonjwa wa ukimwi, yani hatua ambazo zitachukuliwa katika kukabiliana na suala la janga la ukimwi. Eneo nyingine ni utamaduni, sanaa na michezo. Eneo moja ambalo lilikuwa limezungumzwa sana ni kwamba katika hili suala la utamaduni, maana sasa hivi Zanzibar increasingly tunakwenda, kama ingekuwa ni unachora picha ya mtu basi ingekuwa labda na kilemba cha kisingasinga, pengine akawa na suti, lakini chini kapiga mkuti, pengine na viatu vya matarawanda. Yaani huyu huwezi kumidentify huyu ni nani. Ndio tunakoelekea huko. Maanake kila kitu kimechanganywa sasa hivi, kina increasingly, kwa sababu hakuna mipango maalum ya kuhakikisha kwamba utamaduni unahifadhiwa na unaenziwa, kwa sababu sasa hivi kule kutokuenziwa tu inaonekana kwamba jambo la, lakini moja ambalo katika eneo hili tumejisahau sana ni ile position ya Zanzibar katika ukanda wa mwambao wa Afrika Mashariki, na dhima ambayo Zanzibar inayo katika utamaduni wa mwambao wa Kiswahili. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo litazingatiwa kwa kuunda, kwa kuhifadhi hiyo, lakini na pia kuipa uwezo Baraza la Sanaa ili kuweza kufanya shughuli zake kwa uwazi na usanifu, lakini na kuhakikisha kuwa michezo haihusishwi au kuingilia na itikadi za kisiasa. Mengi yamo yameelezwa nadhani kwa urefu katika ilani. Eneo la sura ya 16, nadhani maeneo hayo ndio maeneo yalikuwa muhimu zaidi. Tutakaposoma tutaona yale ambayo yameelezwa. Maeneo ya mwisho kabisa ni suala ni namna gani suala la fedha zitakapopatikana za kutekeleza ilani, kwa sababu shakuja na hii vision, lakini lazima uwe na, wanasema Waswahili, mipango si matumizi. Kwa hivyo lazima uwe na vision ya kwamba matumizi utayapataje au uwekezaji. Na wengi inawatisha, wanapodhani kwamba hizi fedha zote inabidi zitoke serikalini, lakini kwa utaratibu ambao mapendekezo ya ilani hii ni kwamba serikali wakati wa bajeti yake pia itakuwa na bajeti ya private sector, kwamba maeneo gani ambayo yamekuwa identified ya uwekezaji na private sector itatakiwa ichangie kiasi gani. Tatizo kubwa lililoko sasa hivi ni kwamba tunasubiri na bakuli mwekezaji aje. Kwa hivyo akija akiweka panzi, akiweka nzi, akiweka mende, akiweka mjusi, tunasema huu ndio uwekezaji. Lakini ilani hii vision inayokusudiwa kufanyika ni kwamba serikali kila mwaka ita identify uwekezaji unaotaka katika sekta mbalimbali. Katika mahoteli inataka uwekezaji wa namna gani, wa kiwango gani, wa thamani gani, na utafanywa pahala gani. Sasa hivi ni kwamba mtu akija mwekezaji serious investor atahangaishwa kwa ardhi. Lakini leo ukishakusema kwamba kuna eneo hili, akija atawekeza hapa, hata kama ni ardhi ya mtu binafsi, mtaingia makubaliano, ndani ya miaka 5 miradi yote naamini ambayo mmeipanga itaweza kutekelezwa. Ndiyo maono, ndio utaratibu ambao utawapa PPP ifanye kazi kwa mipango itengenezwe kwanza. Lakini na pia kuna maeneo ambayo ni strategic investment. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria ya ZIPA nadhani 2018, it's about numbers. Sheria ile inasema ukiwekeza kiasi fulani, hiyo itakuwa ni strategic investment. Mimi sijawahi kusikia katika maisha yangu yote kwamba strategy is about numbers. Strategy is about impact na spillover effect ya kile ambacho unakiwekeza. Unawezekana ukaweka pesa kidogo, lakini nini yake, kwa mfano simu unaweza kusema ni strategic investment, data service ni strategic investment kwa sababu impact yake katika uchumi na katika sekta ni kubwa na pesa zake pengine ni kidogo. Kwa mfano kuanzisha Zantel, it was only $13 million ndio tulizoanza nazo.
Lakini kwa sheria ya sasa hivi $13 million zile wewe hustahiki kwamba ni strategic investment. Kwa hivyo ilani inacho vision yake ni kwamba itaweka itaandaa kila mwaka strategic investments na investment nyingine. Kwa mfano, ili kukuza utalii wa Zanzibar unahitaji kuwa na first class medical facilities, zikiwemo maabara, zikiwemo diagnostic nini system, lakini zikiwemo na medical, yani kuevacuate kwa ajili ya kupeleka katika sehemu nyingine. Hizi service ni lazima ziwepo. Kwa hivyo lazima serikali ya identify, sisi tunataka facility ya namna hii, atakayekuja kuwekeza tutampa vivutio vya namna hii, na eneo tulilolitenga kujenga facility ya namna hii ni hili hapa. Ukija within 3 days mkikubaliana, unaweza ukapewa ukaanza kazi. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa ambayo itatumika katika kufinance hii mipango mingi ambayo imeelezwa humu. Kwa mfano, mradi wa umeme, mtu ukimwambia unataka kujenga 100 meg facility, serikali utatoa wapi pesa hizo? Mimi si vizuri wakati mwingi kusema nini za clients, lakini I have clients on the table ambao wana pesa tayari kutoka Investment Bank ya Korea na kwa kutumia plant ambayo kwa kutumia nini gesi, na ambao wana uwezo wa kuwekeza 100 megs na kwa ahadi kwamba watauza serikalini kwa bei ambayo ni less ambayo serikali inanunua kutoka TANESCO. Sasa hawa ni watu, lakini leo hicho ndumbwe ndumbwe mpaka wafike utafikiria kama wamekuja hapa wana Sasa haya ni mambo ambayo wengine ukiyazungumza naona kama ni makubwa, lakini no, kuna watu wana hela, na sasa hivi handsome ni yule mwenye hela zake. Ndio maana Wachina overnight wamekuwa wanapendwa na kila mtu kwa sababu ya hela zao. Kwa hiyo na wako wengi mahandsome kama hao sasa hivi duniani. Kwa hiyo ilani ime-identify areas ambazo fedha na financing yake itakuja na hata miradi ambayo itahitaji fedha nyingi na namna gani itafanyika. Nadhani muda kwa naomba nimalizie eneo la mwisho la utekelezaji wa ilani. Sasa hivi kumekuwa na ile tunaita yule alikuwa waziri wa mambo ya ndani na Lugola, Kangi Lugola. Si serikalini kumekuwa na Kangi Lugola syndrome. Kila mtendaji wa serikali lazima atembee na ilani. Hichi ni kinyume kabisa na serikali yoyote ya kistaarabu. Essence ya public service ni kwamba kusiwe na any sort ya political patronage. Lakini sasa hivi hatuoni haya kusema kwamba kila it's true kwamba kila mfanyakazi wa serikali ana serve the government of the day. Na government of the day maana is sponsored by certain political party. Lakini he is not part of the political process wala is not part of the political machinery. Kwa hiyo utaratibu ambao unafanyika wa kistaarabu ni kwamba na ambao unapendekezwa na ilani, utauona kule kwenye chapter ya mwisho kabisa au sura ya mwisho kabisa, ni kwamba baada ya serikali chama kuunda serikali, watendaji wa chama na wa serikali watendaji wa chama wataandaa document inayoainisha mambo yote yaliyomo katika ilani na vipaumbele vyake na kila kitu. Baadaye dokumenti ile itapelekwa serikalini kwa kupitia rais mwenyewe na makamu wa pili, na hii watendaji wa serikali wataitranslate into government policy, yani zile basic policy za serikali kwa miaka 5 ijayo. Haina haja mtu kumwambia bwana unatekeleza ilani. Ilani mtajua na wenyewe mkikutana Vuga, lakini mkikutana pale Mnazi Mmoja, pale mnazungumza utekelezaji wa sera za serikali ambazo zimetokana na ilani na watendaji wa serikali watawajibishwa kupitia mawaziri na Kwa kusimamia haya ambayo yameelezwa kwenye hii basic policy documents kwa miaka 5 ijayo. Na rais na makamu wake wa pili watawajibishwa na chama katika utekelezaji wa hili kwa utaratibu wao wa kichama, si kwamba kila mtu atembee na kwamba ukiulizwa iko wapi ilani, mimi nayo, mimi sina, basi toka kwenye mkutano. Kwa hivyo ilani imeeleza sio tu mambo ya nini, lakini a new thinking, a new vision, new approach ya kutekeleza utendaji wa serikali. Yalifanywa haya kusema kweli kwa kuzingatia na kwa kudraw expertise, sio tu waliomo kwenye kamati ya ilani, lakini wataalamu mbalimbali ambao wanaweledi katika suala hili. Kwa hiyo bahati mbaya muda hauruhusu na isingewezekana kueleza kila kilichomo, lakini nimejaribu ku-highlight yale mambo ya msingi kwa yaliyomo na namna gani yatatekelezwa. Mengine mtapata fursa ya kusoma na kuona, lakini ilani hii inakuja na new thinking, new vision, new approach na new vigor, ari mpya ya kuyatekeleza haya ili ndani ya miaka 5 iwezekane Zanzibar kuiturn around na kuwa ni pahala bora zaidi, pahala pa neema zaidi, pahala ambapo kila mtu ataona fahari kwamba ni Mzanzibari na anaishi Zanzibar. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.